Fala yadkhulunaha hatta yadkhuluha qablahum sayyidu waladi Adam salawatullahi wa salamuhu, hakuna atakayeingia katika milango hiyo isipokuwa mpaka atakapoingia mwana wa Adamu huyu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ati babal janna, nitauendea mlango wa pepo, yaumal qiyama, siku ya kiyama, fa astaftihu, na nitapiga hodi, nitabisha hodi. Fayaqulu al-khazin man anta, atasema yule mlinzi wa pepo, ni nani wewe? Faaqulu Muhammad, nitamwambia ni mimi Muhammadi. Fayaqulu bika umirtu la aftahu li ahadin qablaka, kwa sababu yako wewe ndio nimeamrishwa nisimfungulie mtu yoyote kabla yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayeanza kuingia katika sehemu kama hiyo, kisha baada ya hapo watafuata watu wengine maelfu kwa maelfu watakwenda kuingia katika mlango huo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia, hali ya kupanga safu wengine, na watakuja watu hao wujuhum ala dawil kamari lailatal badri, nyuso zao jinsi zilivyokuwa zinang'aa. Wale watu wanaotaka kuingia katika pepo ile, nyuso zao zinang'aa kama vile usiku wa mwezi 14. Usiku wa mwezi 14, mwezi umekamilika, na watu wa vijijini wanaujua zaidi. Sisi ambao tunatumia umeme huwa mara nyingi hatuoni thamani ya mwezi, lakini watu wa vijijini ndio wanajua kabisa kipindi gani mwezi unakuwa umekamilika, na tunaweza kufanya shughuli yetu hata karabai zikizimika, basi shughuli haiharibiki. Naam, kutokana na mwanga ule wa mwezi.